Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu imefungua msimu mpya wa maombi kwa wanafunzi wanaohitaji mikopo kwa mwaka wa masomo wa 2018-2019 ili kutoa nafasi kwa waombaji kukamilisha nyaraka zote zinazotakiwa. Meneja mawasiliano wa bodi ya mikopo ya wanafunzi Omega Ngole amesema amefungua msimu huo licha ya wanafunzi wa kidato cha sita wakiwa hawajahitimu masomo kutokana na bodi hiyo kupokea maombi kutoka kwa wanafunzi tofauti, kama alivyozungumza na mwandishi wetu Temaluge Kasuga.
Tutafungua dirisha la kuanza kupokea maombi kwa njia ya mtandao, maombi ya mikopo ya elimu ya juu mwanzoni mwa mwezi Mei, wiki ya kwanza ya mwezi Mei, kwa hiyo mwezi ujao. Na ni kawaida kila mwaka huwa tunapokea maombi ya mikopo kwa mwaka wa masomo husika. Kwa hiyo kwa mwaka wa masomo 2018-19 tutaanza kupokea maombi ya mikopo mwezi ujao mwanzoni, lakini taarifa ya kina tutaitoa wakati huo. Lakini kwa sasa tumewakumbusha waombaji wa mikopo watarajiwa wote kuandaa nyaraka muhimu ili tutakapofungua hilo dirisha la maombi basi wawe na nyaraka hizo, vyeti vyao vya kitaaluma. Tumesema hivyo kwa sababu uzoefu wa miaka ya nyuma unaonyesha kwamba kuna baadhi wanaomba mikopo lakini hawaambatanishi nyaraka sahihi na zilizothibitishwa. Mwaka jana tulikuwa tuna waombaji kama 10,000 kati ya waombaji 61,000 ambao nyaraka zao zilikuwa hazijakamilika. Kwa hiyo mwaka huu tukasema tuwakumbushe katika hizi wiki mbili kabla ya kufungua, basi wahakikishe wanakamilisha nyaraka hizo.
Tumeona mmetoa taarifa hii kuhusiana na kujiandaa watu kufungua dirisha la kuanza kuomba mikopo. Kwa nini sasa? Mbona ni mapema na tunafahamu bado kidato cha sita hata mitihani hawajafanya?
Kuomba mkopo, sawa, unatakiwa una namba ya form 4 tu. Na kuna mwingine amesoma hadi kidato cha 4, akaenda akafanya certificate, akafanya diploma. Kwa sisi huhitaji cheti cha form 6 au matokeo ya form 6. Sio lazima wakati wa kuomba mkopo.
Unaona sasa mmeingia kwenye swala zima la kwenye mitandao, wa apply kupitia mitandao. Mmejizatiti vipi kuhakikisha mnakabiliana na changamoto zozote ambazo zinaweza kujitokeza?
Tunafanya maboresho makubwa sana kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, UCC, University Computing Center. Wameboresha mfumo wetu wa maombi. Tukiufungua watauona unakuwa rafiki zaidi kwao, lakini na wao wana wajibu wa kuhakikisha hizo nyaraka tulizozisema zinakuwa tayari na kwenye soft copy, ili pale ambapo tutafungua dirisha wasikumbane na changamoto au isitokee mtu anakosa mkopo kwa sababu tu hakuzingatia maelekezo ambayo tumeyatoa. Ndio wito wetu. Na pale tutakapotoa mwongozo wa kina, wausome kwa makini taratibu. Watakuwa na miezi takriban miwili ya kuomba. Hakuna haja ya kukimbia. Tulia, soma mwongozo, ambatanisha nyaraka ambazo umeambiwa uambatanishe.
Ni Omega Ngole huyo, meneja wa mawasiliano wa bodi ya mfuko wa wanafunzi wa elimu ya juu.